Mara tu mimi baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, nilipoingia nikakuta changamoto hiyo kwamba Azam wamefunga taa zile kwa muda mrefu, lakini CCM hatuja nunua jenereta kama tulivyokubaliana. Wakaamua kuzitaka kufungua taa zile kuzipeleka katika kiwanja kingine nchini. Mimi kama kiongozi sikuweza kukubali, nikatafuta fedha kwa namna ninavyojua mwenyewe, kuwaomba rafiki zangu, wadau wangu, wakanisaidia, na mimi mwenyewe nikatoa milioni 30 nikanunua jenereta kwa ajili ya uwanja ule wa Mkwakwani. Sasa leo taarifa hapa, mwenyekiti wa michezo, chama cha michezo, anambia jenereta ile ina hitilafu na haifanyi kazi. Na sasa hebu njoo bwana.
Walipiwa used kwa thamani ya milioni 30.
Used
Ilikuwa sio jipya, Mheshimiwa Mwenyekiti.
kwa hiyo mlimtia mchanga macho nyinyi.
Hapana.
Ndio kweli jamani, jenereta milioni 30 kwaje used?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mimi nimenunua jenereta kama ile nyumbani kwangu Dar es Salaam bwana. Tena wala sio kwa thamani hiyo, milioni 24 tu, ni mpya. Unajua basi kakae, lazima tuthamini michango ya watu wengine ndugu zangu. Hili jambo nahitaji katibu, fuatilieni hili jambo, kwa sababu haiwezekani chama hiki kinatoa milioni 30 alafu kinatoa mkenge, haiwezekani. Mimi ningeniambia kwamba jenereta usingetoa pesa, sasa jenereta zipo mpya kabisa, haiwezekani. Na mkanihakikishia kwamba jenereta hii ni mpya. Bahati mbaya katibu ulikuwa hujawe, katibu wa mkoa hapa, wala ulikuwa hujaja Tanga. Huku ni kuwarudisha nyuma wanatanga kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hatuwezi kukubali. Lazima niwahakikishie wale wote ambao wametia mkenge kwenye hili lazima waweze kuwajibika. Kuitafuta milioni 30 ndugu zangu kwa kunywa jenereta sio jambo dogo. Huku ni kukatishana tamaa, haiwezekani. Kwa hiyo katibu, naelekeza leo leo, nenda kwa RPC kaeleze hili jambo. Kila aliyehusika kututia mkenge kwa jambo hili lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Fedha hii lazima iweze kurudi, haiwezekani. Na changamoto hizi ni nyingi. Mara ya kwanza nilisikia jenereta hiyo kuna betri imeibwa pale kwa jenereta. Mimi najua mkatafuta betri nyingine mkaenda mkafunga pale, na uwanja mlinzi yupo, hakuna hatua mlizochukua. Meneja uwanja, wewe mjumbe wa kamati ya siasa, vipi kaka, mbona tuangusha? Tunapokuwa mahodari kuisimamia serikali, lazima tuwe mahodari pia chama kujisimamia wenyewe katika miradi yetu. Kwenye miradi ya chama, ndugu zangu, sitaweza kucheka na mtu yoyote. Kwenye fedha za chama sitaweza kucheka na mtu yoyote. Chama hiki kinahitaji kwenda. Chama hiki hakihitaji maneno, chama hiki kinahitaji vitendo, ili wananchi waendelee kuwa na imani na chama hiki.